Fahamu Mtakatifu Simioni wa Mnarani. Mpendwa mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, kila ifikapo Januari 5 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Simioni wa Mnarani. Tumfahamu Simioni wa Mnarani ni nani? Simioni wa Mnarani alizaliwa mwaka 388 katika familia ya mkulima maskini nchini Syria. Alipenda kusali na kufunga tangu akiwa mdogo. Akiwa na umri wa miaka 15, akajiunga na utawa wa Wabenediktini. Aliwazidi wamonaki wenzake kwa sala na mfungo. Hivyo hakuna hata mtawa mmoja aliyefanana naye kwa fadhila ya mapendo kwa jirani na ile ya unyenyekevu. Aliishi maisha magumu ya kujinyima na kujitesa. Hata watawa wenzake wakaona hawezi kuishi karama ya maisha ya utawa wa wamonaki wa jumuiya, na kwa sababu hiyo aliondoka na kwenda kuishi maisha ya ukapweke jangwani. Alifunga kipindi chote cha Kwaresma, akila chakula kidogo sana na tena chakula kibaya. Alishauriwa na padre kiongozi wake wa kiroho aende kukaa chini ya kilima kule Telanisa. Akiongozwa na Roho Mtakatifu, aliendelea kusali, kufunga, akiutesa mwili wake usiku na mchana. Watu waliguswa sana na maisha yake, wakiuona utakatifu wake. Wakamwendea na kuomba ushauri wa kiroho, wakiwemo Mfalme Theodosio na mkewe Malkia Endosia. Alifanya miujiza mingi ya uponyaji kwa maombezi yake. Simioni hakupenda makuu. Alijijengea mnara mdogo wa futi 60 ili ajitenge na makundi ya watu, akaishi juu yake. Eneo hilo lilikuwa dogo hivi kiasi kwamba hakuweza kulala kwa urahisi wala kujinyoosha, lakini aliweza kusimama, kupiga magoti na kukaa. Kuzuia asianguke chini, aliuzungushia ukingo kwa juu. Simioni aliishi juu ya mnara huo kwa muda wa miaka 36, akihubiri na kuwashauri watu waliomjia na kuwaombea kwa Mungu. Alikuwa mnyenyekevu sana, akivumilia kwa utulivu mateso yake na matukano ya watu wapotovu. Baadhi ya watu waliomcheka na kumdharau walipoona miujiza yake na unyenyekevu wake, wakatambua kuwa sio kichaa bali ni mtakatifu. Aliwaponya wengi kiroho kwa sala na miujiza yake. Alifariki dunia mnamo mwaka 459. Sasa ndugu msikilizaji, kutokana na maisha haya ya Mtakatifu Simioni wa Mnarani, mimi na wewe tuna yapi ya kujifunza kutoka kwake? Yapo mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, unyenyekevu na kujikana nafsi. Mtakatifu Simioni aliachana na sherehe za dunia na kuamua kuishi maisha ya kujikana nafsi ili kumtumikia Mungu kwa ukamilifu. Alijinyima mahitaji ya kawaida ya kibinadamu na kuzingatia maombi na tafakari ya kiroho. Jambo la pili, nguvu ya kuwa mfano wa imani. Kwa maisha yake ya kipekee, Simioni aliwavutia watu kutoka sehemu mbalimbali waliokuja kutafuta ushauri, maombezi na mwelekeo wa kiroho. Hali yake ya kuishi juu ya mnara iliwakumbusha watu umuhimu wa kuutazama ufalme wa mbinguni na kuweka imani yao kwa Mungu. Kiujumla, maisha ya Mtakatifu Simioni wa Mnarani yanatufundisha kuwa uaminifu kwa Mungu na kujinyima kwa ajili ya wema wa kiroho kunaweza kuwa na athari kubwa, sio tu kwa nafsi yetu, bali pia kwa jamii inayotuzunguka. Mtakatifu Simioni wa Mnarani, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.